Unanipata?
Nataka tuanze hapo, nataka tuanze hapo. Hapo tayari tuko ready. Sasa
Hmm?
yaani tayari. Eh? Tayari. Sema hapo tayari.
Njoo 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 simame hapa basi, ikishaanza utaileta.
Hiyo
Ishaja. Kaka Ahmed, iPhone haiwezi kuwa na GB 68.
Ni 256 hiyo matumizi mabaya.
Nunua Infinix tu. Nunua Infinix tu kaka. iPhone haiwezi kuwa na GB 68 bwana.
Kisogelee mbele chetu.
Hichi hapa cha kwetu.
Nakusikia. Na nakusikia.
Chana maisha.
5 3 2 1. Tuko hewani.
Cheza vita nyingi.
Habari ya mchana na karibuni katika mkutano huu wa wanahabari kuelekea mchezo namba 72 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Azam FC na wageni wao Simba Sports Club, zote kutoka mkoani Dar es Salaam, mchezo ambao utakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho kuanzia majira ya saa 1 usiku. Kama ilivyo ada, tumekuwa tukizungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu shindani kuweza kuelezea maandalizi yao kuelekea mchezo husika, na mbele yenu ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Juma Mgunda akiwa ameambatana na mchezaji Gadiel Michael ambao wako tayari sasa kueleza namna ambavyo wamejiandaa kwenda kuivaa Azam FC kesho. Karibu kocha Mgunda, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kukutana leo hapa tena kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu juu ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Kwa ujumla wake ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu yamekamilika, kwa kuwa tunajua kabisa tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Azam ni timu nzuri yenye wachezaji wazuri na timu ambayo siku zote inacheza kitimu. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mechi ambayo inataka matayarisho ya kutosha. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo, basi matayarisho yote au tahadhari zote za kucheza mechi kama hiyo yamekamilika. Inshallah tuwaombee vijana wetu hawa, Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, na inshallah kesho washinde salama. Maana tunacheza jioni saa 1 ili na wao wakatimize wajibu wao. Hilo ndilo kubwa.
Asante sana mwalimu kwa maelezo ya awali kuhusu maandalizi yenu, na sasa nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Tukaribisha maswali matatu kwake kocha Mgunda. Karibu sana.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Pep Guardiola, Juma Mgunda, kwanza kongole katika mchezo uliopita dhidi ya Young Africa. Kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Azam ni miongoni mwa timu ambazo mkikutana nao mechi inakuwa ni shindani kwa timu zote mbili, nyinyi Simba pamoja na wao. Msimu mwaka jana mlipata matokeo nyumbani, Ugenini mkaenda sare ya 1-1. Kesho unakwenda kukutana nao. Umetoka kwenye mechi ya dabi, energy imetumika kubwa sana kwa wachezaji wako. Hamjakaa kwa muda mrefu sana, kesho mnakwenda kucheza. Waandaa vipi wachezaji wako kisaikolojia kwenye mechi ya kesho?
Karibu coach.
Asante, shukrani kwa swali lako. Ni kweli kesho naenda kucheza na Azam. Nishasema maelezo yangu ya awali kwamba Azam ni timu ya aina gani. Tunaheshimu Azam, walimu wao, wachezaji wao na timu yao kwa ujumla. Kwa hiyo mechi ya dabi ilishakwisha, lakini tulikuwa tunajua kabisa kwamba baada ya kucheza dabi tutacheza na Azam. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na Azam kama nilivyosema awali yamekamilika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kesho ifike salama, basi tukashindane. Hilo ndilo kubwa.
Asante kwa majibu. Swali la pili.
Kocha, mchezo wa kesho ni wachezaji gani ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi?
Ndio. Okay. Asante sana. Mpaka sasa hivi, maana kesho mbali. Mpaka sasa hivi wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye kikosi ni Kanute, alafu Mwenda ambaye juzi mechi ya juzi alipata muscles pull, kwa hiyo pia hata kuwepo, na Jimson Mwanuke hata kuwepo. Lakini jambo la faraja ni kwamba nishasema awali kwamba Shomari ameanza mazoezi kidogo kidogo, ameshajiunga na kikosi. Kwa hiyo ambao hawata watakosekana katika mchezo wa kesho ni hao, na mwingine ni Mzamiru. Kwa mujibu wa kanuni za waheshimiwa wenye mpira wao wenye ligi, bodi yao ya ligi, ukiwa na yellow card tatu basi unasimama mchezo mmoja, lakini wengine wote alhamdulillah wapo, na inshallah kesho tutawaona.
Asante. Swali la mwisho kwa kocha Mgunda.
Huyu mweupe kaanza saa nyingi sana, lakini afu na wewe tutakupa bonus.
Sawa, tutatoa bonus.
Yes, naitwa Hamisi kutoka Global TV.
Ndio.
Kwanza hongera na mchezo uliopita dhidi ya Yanga kupata pointi 3.
Shukrani sana.
Swali langu, katika kikosi chako kumekuwa na weakness ya kutokumalizia nafasi ambazo washambuliaji wako wanazipata.
Ndio.
Kama coach, kuna mabadiliko yoyote ambayo tutegemea katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam?
Karibu kwa majibu.
Asante. Kwa ujumla ni kwamba mchezo unapochezwa mambo yote yanatokea, mazuri yanatokea na mapungufu yanatokea. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mapungufu ambayo yalitokea katika mchezo wetu uliopita. Kwa hiyo tukirudi kwenye mazoezi, jambo la kwanza ni yale mazuri kuyafanya mazuri yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu kuyapunguza kwa kiasi kubwa, ili mchezo unaokuja ili tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake yote yamefanyiwa kazi, mazuri yamefanyiwa kazi, na hayo mapungufu uliyoyataja pia yamefanyiwa kazi. Asante sana.
Asante. Bonus question.
Huyu bwana yule bwana tutakuwa tumtendee haki.
Mwalimu, tumekuwa na rekodi nzuri sana dhidi ya Azam FC. Kwa mfano wa haraka umeweza kuwatoa kwenye nusu fainali kwingineko. Rekodi yako inaweza ikachagiza matokeo katika mchezo wa kesho ama ikasaidia chochote katika kufanya vizuri unapokutana na Azam?
Asante. Nilifanya hivyo nikiwa na Coastal Union. Yale yamekushapita. Sasa hivi tunazungumzia Simba Sports. Na records za Simba na Azam zinajulikana. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili mchezo wa kesho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Asante mwalimu, tunakutakia maandalizi mema kuelekea huo mchezo wa kesho, na sasa tumkaribishe hapa Gadiel ili naye aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji.
Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.
Yeah. Karibu sana Gadiel, tupatie ujumbe wako kutoka kwa wachezaji namna mmejiandaa kwenda kuwavaa Azam FC hiyo kesho. Karibu.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa saa hii na wakati kama huu. Kwa niaba ya wachezaji napenda kutoa shukrani zetu kwa fans wetu ambao wameendelea kutufuatilia siku hadi siku. Lakini mpaka saa hii napenda kusema kwamba sisi kama wachezaji tuko vizuri, Tunajiandaa vizuri katika mchezo wa kesho na kila kitu kiko vizuri.
Asante, nakaribisha maswali matatu kwake Gadiel. Maswali matatu, sogea hapa karibu.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, Gadiel Michael, umecheza Azam kwa mafanikio makubwa, lakini umepata bahati ya kujiunga na klabu ya Simba. Linapokuja swala la dabi ya Dar es Salaam, Simba dhidi ya Azam, kuna chochote ambacho unawashauri wachezaji wenzako kuhusiana na klabu ya Azam?
Karibu.
Kwanza kabisa mechi ni mechi, alafu ukiangalia Simba na Azam zinapokutana zote ni timu kubwa, kwa hiyo kunakuwa na ushindani wa hali ya juu. Kila timu zimejiandaa vizuri, zina wachezaji wazuri, kwa hiyo ni motisha timu kama timu kupeana ili kila timu iweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia Azam wana wachezaji bora na sisi pia Simba tuna wachezaji bora. Kwa hiyo kikubwa kitakachoamua matokeo ni nafasi, kila atakayepata nafasi kuweza kuzitumia zaidi.
Asante, nakaribisha swali la pili.
Naitwa Tadei tena kwa mara ya pili. Gadiel Michael, nyinyi kama wachezaji mnakwenda kucheza dhidi ya Azam FC kwa sababu pointi tatu hata kocha afundishe namna gani, nyinyi ndio mnakwenda kutafuta ndani ya dakika 90. Mnakwenda kucheza na Azam FC, ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa bora sana katika usajili wao ambao umefanya msimu. Ni nini ambacho mmekiandaa kama wachezaji kuhakikisha kabisa mnakwenda